Wakati nafundisha somo la familia nilikwambia huwezi kupata kanisa lisilotokana na nini? Na familia. Sasa kwenye familia hiyo, hawa wanaoanzisha hiyo familia wanawekeana nadhiri. Kila mmoja yuko tayari kuiweka hiyo nadhiri, na hiyo nadhiri sio ya muda, ni kitu cha kudumu. Wanawekeana, nitakuwa mwaminifu, lelelelele, mpaka wengine hata wanapovishana pete kuanzia kwenye uchumba. Si umeona siku hizi staili mpya imekuja, unapomvika mchumba unatakiwa kulia kidogo, ulie kidogo kuonyesha unakiingia chama cha migogoro, chama cha kupambana, chama cha kukomaa. Amen. Siku moja nisema, wakati mwingine hatujawaambia watu ipasavyo. Watu wengine wanaingia kichwa kichwa wakifikiri ndoa ni mashera, ndoa ni suti, ndoa ni maukumbi makubwa, ndoa ni magari mengi, ndoa ni kukata keki, ndoa. Vyote hivyo vinakuandaa uingie kwenye chama cha migogoro ili ukapambane sawa sawa. Siku zote reception lazima pawe pazuri. Wanapokukaribisha umekula suti, wewe unasema mpaka wengine wanatamani, wanasema Mungu na mimi nisaidie, na mimi nioe jamani, ona walivyopendeza. Ingia huko ndani sasa, utauchukia mpaka ukumbi ulioweka sherehe, utachukia mpaka keki, utachukia mpaka aliyekushonea suti, utachukia mpaka aliyefunga ndoa. Mpaka unaanza kutafuta mchungaji kwamba yawezekana nilifunga ndoa na mchungaji ambaye hana upako. Unaanza kumsingizia mchungaji kwamba ndio kisababishi. Unaanza kusababisha. Wengine anatafuta anasema hata msaidizi niliyesema awe mpambe wangu, yawezekana hakuwa mtu sahihi, aliroga ndoa yangu, sijui kameenda kamerudi. Unaanza kusingizia ukoo, unaanza kusingizia kabila, nilianzaje kuoa kabila hili, kumbe watu hawafai, wewe kwako ndio linafaa. Unaweza kuambia watu usisubutu kutafuta mtu wa kabila fulani, mimi nimeuona muziki wake, hawa watu hawafai. Kumbe na yeye anawaambia wenzake usisubutu kuolewa na watu wa kabila fulani. Mimi mwenzenu niko kwenye kibatari, nateseka usiku na mchana, natafuta mahali pa kutokea, anaziba. Ndio maana kuna watu wengine unapata mchumba mzuri, anakuuliza tu kabila gani? Fulani. Hey, nilishaambiwa. Nyie mmeshindikana kabisa. Nyie mna kiburi sana. Nyie mna dharau sana. Oh, binti nimekupenda nataka nikuoe lakini samahani, siulizi kwa ubaya, kabila gani? Kabila fulani. Okay, nitakutafuta tena. Nitakutafuta tena. Moyoni anasema he, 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 he. Nilitaka kuingia wapi? Nilitaka kuingia wapi? Nilitaka kubugi, nilitaka kubugi. Kwa anapiga vipi ule mpango? Samahani, ndio namuuliza bwana, bwana yupi? Wa bi ndogo wa bi kubwa? Unamuuliza bwana yupi? Kumbe tayari kakatishwa tamaa. Anayewakatisha tamaa ni yule ambaye alishindwa kutunza nadhiri. Mambo yamemshinda, mambo yamekuwa mabaya, anaanza kuchukia makabila ya watu. Kabila halina shida, ingawa ziko elementi kweli za makabila fulani, lakini Mungu pia anatoa na watu wema. Kwa nini ugeneralize? Ndio maana misemo mingine ilipitwa na wakati. Eti samaki mmoja akioza wote wamefanyaje? Tupa tenga hilo, wenzio tukuchambulia samaki wazuri. Wenzio tutakuchambulia samaki walio sawa sawa, ambao wako vizuri. Amen. Usichukie kabila. Umeshaoa au bado? Usichukie kabila ambalo hata halina shida. Una generalize kwa sababu ya mtu mmoja tu aliyekukosea. Oh, hawa watu hawafai. Hawa watu haya kabila alivyo. Kwani unapakazia dhambi na watu wengine ambao hawafai?